Sisi hapa kila siku ni ibada kamili. Jumatano ibada kamili, Jumamosi ibada kamili, Jumapili pia ni ibada kamili. Somo linaitwa Ulimwengu wa Roho Unavyotokea Mwilini. Wale ambao tunaandika ulimwengu wa roho unavyotokea mwilini au duniani. Ulimwengu wa roho unavyotokea duniani au mwilini. Naomba tu nisikize vizuri. Ukishaandika hakikisha hausinzii, hakikisha haulali, unanisikiza vizuri. Jana nikasema ili kujua ulimwengu wa roho huko duniani, katika ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa roho wa Mungu, ulimwengu wa roho wa mashetani na wa wanadamu. Ili kujua, utaona utawala umekuja, aidha ni utawala wa Mungu, utawala wa mashetani au wa wanadamu. Ili kujua taifa la Tanzania kuna ulimwengu wa roho wa Mungu ndio ambao unafanya kazi. Angalia uongozi wako ambao upo, angalia utawala ambao uko. Huu utawala unauangaliaje? Unaangalia mifumo ya nchi imekaaje? Unaangalia hapo. Kingine pia unaangalia utumishi. Sasa leo naomba nisikae hapo, tuangalie jambo la tisa. Jambo la tisa, ili uweze kujua ulimwengu wa roho unafanya kazi duniani katika mwili. Jambo la tisa, kuna kitu kinaitwa majeshi au jeshi. Hakuna utawala wowote ambao una nguvu kama hauna jeshi. Nguvu ya utawala ni jeshi. Tanzania ina nguvu kwa sababu ya jeshi. Serikali ina nguvu kwa sababu kuna nini? Kuna jeshi, jeshi la wanadamu. Yaani ili hii nchi ifanikiwe lazima kuwe na jeshi, alafu liwe imara. Hatuwezi kufanikiwa kama hakuna majeshi. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza anasema, hebu soma mara moja. Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza
Basi mbingu na nchi zikamalizika
anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika, ndio, na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote.
Kwa hiyo Mungu akaumba mbingu, akaumba na nchi na majeshi yake. Kwa hiyo Mungu wakati ameumba akamaliza, pia akatuwekea majeshi, akatengeneza jeshi. Hilo jeshi likawekwa. Kuna jeshi la mbinguni na jeshi la duniani la wanadamu. Bwana asifiwe sana. Hebu tunasoma na Luka 2:13. Soma.
Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni.
Ndio. Wingi wa jeshi la mbinguni walikuwapo pamoja na hao malaika ambao ni wingi wa jeshi la wapi? La mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna jeshi la wapi? La mbinguni. Nisikiliza watu wote hapa ili mnielewe, na pia mnapoomba ujue unafanya nini. Kuna jeshi la mbinguni. Mungu akitaka kusaidie wewe, haji mwenyewe hivi, anatuma majeshi yake yanakuja hapa duniani. Mungu akitaka asaidie mke wako, watoto wako, anatuma majeshi yake. Kumbuka zile ni roho, sio miili, ni roho ambazo ni majeshi zinatumwa duniani zikusaidie. Lakini pia hata shetani akitaka aharibu familia yako au aharibu kazi yako, uchumi wako, aharibu kanisa, anaachilia majeshi yake ya kuzimu yanakuja duniani. Bwana asifiwe sana. Hata pia nchi yako hii, wewe wakitaka wakusaidie wewe, polisi watatumwa waje kwako, au JKT hawa, jeshi la kujenga taifa, watakuja kusaidie. Kwa nini? Msaada wako upo kwenye nini? Kwenye majeshi. Bwana asifiwe sana. Hebu tena soma na Waefeso, tuone hapo kwamba kuna jeshi pia la kuzimu. Hebu soma Efeso 12, 6:12.
Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu,
Msikilize, kwa maana, rudie, kwa maana
kwa maana kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama, ndio
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili, sikia, ndio
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa nini? Kwa hiyo kumbe kuna majeshi ya mapepo wabaya.
Wapo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana issue sio kusoma sana. Maana kuna watu wamesoma sana lakini bado wana maisha ya kijinga, wana maisha ya hovyo. Kwa issue sio ile elimu, issue majeshi ya mapepo wabaya wapo wanamiliki huyu mtu. Issue sio kuwa na marafiki wengi, kuwa na ndugu wengi, kuwa hapana, hiyo sio issue. Issue katika ulimwengu wa roho kuna majeshi gani? Yapo wapi hayo? Yameingia wapi? Kuna majeshi ya mapepo wabaya. Mungu akitaka kushika mkono, jeshi linatumwa ambazo ni roho za Mungu zinawaingia watu. Narudia tena, ninapoiombea nchi yangu ya Tanzania au ninapoiombea kanisa hili hapa Huduma ya Kristo, Mungu ambacho anafanya, anashusha roho zake zinawaingieni. Hizo roho ndio ambazo zinakusaidia kupiga hatua. Hizo roho ndio ambazo zinakulinda. Anasema mnalindwa na nguvu za roho. Roho zinakuingia, unaanza kulindwa. Haleluya. Okay. Shetani akitaka haribu mji, anaachilia roho zake zinawaingia watu. Ghafla tu watu wanapata chuki. Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Mtu akienda kwa mchawi ili akuroge wewe kwamba huyu mtu labda anafanikiwa sana, nimharibie maisha, akaenda kuroga, anatuma roho. Ghafla tu watu wanaanza kukuchukia. Ukimuuliza mtu, hebu niambie nimekukosea wapi? Hakuna. Nini? Majeshi yamemwingia mtu, roho zimemwingia mtu ili tu zikamharibia mtu shughuli yake. Kuna watu kabisa wamepata kazi na sifa ya hiyo kazi, huyu mtu labda awe na PhD au na degree, yeye hata hajasoma lakini amepata kazi, hata hajui hata certificate haijui, lakini amepata. Kwa nini? Mwenye kazi roho imemuingia ikamshawishi, mchukue huyu. Mfano mzuri huyu kijana hapa, kazi ambayo ameipata ukilinganisha na elimu ambayo anayo ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Huyu mwajiri ameingiwa na roho, roho zimemwingia, roho ya Mungu imemwingia kwamba mchukue huyu, hata kama ndio elimu yake haendani, mchukue huyo, anachukuliwa. Kwa nini? Roho zinawaingia watu. Juzi mliona hapa, juzi hapa mpaka nikaongea kule kwenye mtandao, yule kijana ambaye alikuwa anakemea ushoga akachukua na picha ya rais kama mlimuona, alafu akachoma, wakamshika mkuu wa mkoa wa Mbeya, akamshika yule kijana, alafu akaenda akampeleka ni wapi huku mahakamani ahukumiwe, lakini hakuna sheria ambayo inamfunga mtu kwa kufanyaje, kwa kusoma picha, hakuna. Ikabidi wampe kesi nyingine kwamba ametoa taarifa za nini, za uongo. Yule kijana akahukumiwa miaka 2 au alipe shilingi milioni ngapi? 5. Kijana masikini hana chochote. Mimi nikaomba hapa, kama Bwana nataka uonekane kwa huyu kijana. Ona, majeshi yakainuka, roho zikawaingia watu, watu wakasikia huruma, watu wakasikia hasira, tunamchangia milioni 5 apate atoke. Mpaka jana tayari zimechangwa shilingi milioni 6,400,000, yani zimevuka lengo. Kijana anafanyaje? Anatoka. Kwa nini? Mungu kamwinulia nini? Majeshi yakawaingia watu. Huyo kijana hatujui hata ni dini gani, hatujui ni Mkristo, ni mlokole, ni Muislamu, hatujui, lakini kwa sababu tu kuna aliyeomba apate msaada, watu wanainuka. Hata wewe ni hivyo hivyo. Ndio maana usishike mtu, mshike Mungu, maana Mungu ana majeshi ya kwake. Akiamua kusaidie, watu wanaingiziwa roho tu. Yaani hata yule ambaye alikuwa hakupendi, saa ile Bwana akishuka anakupenda kwa lazima. Msaidie huyu, mshike mkono. Kwa nini? Majeshi ya Mungu yanakuja kukusaidia. Haleluya. Katika mwili ni mtu kabisa hivi, ila anakuwa na roho nzuri kwako. Katika mwili ni mtu tu, ila anakuwa na roho mbaya kwako. Ukiona mtu ana roho mbaya kwako, sio yeye pale, ndani yake jeshi la mashetani limemuingia, akuchukie, akuharibie kazi, akuharibie familia. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Ndio maana usiweke, yani usimchukie mtu kama mtu. Angalia ile chuki yake imeanzia wapi. Utaona kuna kitu fanyaje amewekewa. Bwana asifiwe sana. Hebu nitoe mfano mzuri, unisikilize hapa. Utajuaje saa hii nimevamiwa na majeshi ya mashetani, labda katika ndoa? Naongea ndoa kwa sababu watu wengi hapa mna ndoa, ndio maana huwa natumia hapo. Na sehemu ya ndoa mara nyingi ibilisi ndio huwa anaitumia sana kuharibia maisha. Sasa kabisa kuna mtu labda kaona mnaishi vizuri, alafu anakuja ana mpango wa kuharibu. Usiku utalala, alafu utaota unafanya tendo la ndoa na mume ambaye si wa kwako, au kama ni mwanaume, mwanamke ambaye si wa kwake. Maana yake ni nini? Angalia spiritual partner, yaani unapewa mwenza wa kiroho katika ulimwengu wa roho. Ukichungulia kule, maana yake ni jeshi limekuja kuvunja ndoa. Ndio maana angalia watu wengi ambao mmeshawahi kuota hii ndoto, ukiamka tu asubuhi ugomvi unaanzia hapo hapo. Kitu kidogo kinakuwa ni kikubwa. Kimeanzia wapi? Ndotoni. Mungu alikufunulia kwamba kuna jeshi limetumwa kuja kupasua hayo mahusiano, kuja kukutenga na mke wako au mume au mwenza wako, kuja kukutenga. Usiku unalala kabisa unaota. Sometimes pia unaweza ukaota sio wewe, ni mwenza wako. Hapo kuna mtu anamfuatilia mwenza wako au mwenza wako ana mtu wake mwingine ambaye si wewe. Unajua tayari huyo amevamiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani ili ujue majeshi, angalia unaota nini. Alafu njoo angalia asubuhi au angalia kipindi cha siku 7 kile, utaona tu. Haleluya. Watu wote ambao mimi usinijibu, lakini wewe mwenyewe fikiria kama kuna siku uliwahi kuota hii ndoto. Chunguza baada ya hapo, magomvi yanaamka. Magomvi ambayo hayaishi. Kwa nini? Jeshi limetumwa, zile roho zimekuingia. Yaani ukiota kabisa, msikie vizuri. Ukiota wewe ni mwanaume, una mke wako, alafu ukaota umelala na mwanamke ambaye si huyu mke wako, zile roho tayari zimekuingia. Baada ya hapo utakuwa mtu wa hasira. Mguse uone, unakuwa hivyo. Hizi roho zimetumwa kuja kukutumia wewe ili uharibu. Sometimes si wewe, labda ni mwenza wako, au labda ni rafiki yako. Ukaona rafiki yako ana ndoa lakini amefanya uzinzi. Sio uzinzi kweli. Hiyo imetumwa kuja kuvunja hayo mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa nini? Wa roho unaonyeshwa jeshi limekuja kwa namna hii. Okay, mwingine labda analala usiku, labda anaota mbwa anakuja anamng'ata. Anamng'ata. Maana yake nini? Jeshi la kuzimu limetumwa kuja kumdanganya. Maana tafsiri ya mbwa, mbwa ni nabii, ni unabii wa uongo. Anasema jihadharini na mbwa, watu wanawajia wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Manabii wa uongo, unabii wa uongo. Kuna mtu, okay, nisikilize hapa, sababu hizi ndoto wengi mnaziota. Nisikilize vizuri. Kwa nini mbwa? Kwa nini mbwa? Baada ya hapo unaamka asubuhi, anakuja mtu anakupa unabii wa uongo. Anakupaje? Mama, bwana, kuna shughuli hiyo inalipa. Hii shughuli inalipa mbaya, hebu tufanye shughuli. Unabii wa nini? Wa uongo. Kumbe ile shughuli kabisa haitokana nini? Na Mungu. Lakini usiku uliota ndoto, mbwa amekuja amekung'ata. Nini maana yake? Kuna roho zimewaingia watu waje wakudanganye, ufungue mradi, alafu huo mradi ukufilisi. Mnaelewa vizuri eh? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ili ufungue, kuna mtu kabisa amefungua labda ni mradi wake. Ni hasara tu. Hasara tu. Ni mbwa huyo. Usiku anaota mbwa anamng'ata. Haleluya. Okay, mwingine anaota shule. Alisoma primary miaka ya nyuma. Ameshamaliza sekondari miaka ya nyuma au ni chuo, lakini anaota yuko wapi? Yuko shuleni. Jeshi limetumwa kuja kumchukua huyu mtu. Kufanyaje? Kumpeleka, kumrudisha nyuma akajifunze upya. Naelewa vizuri eh?
Bwana asifiwe sana. Muelewe, kuna lugha ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Wewe usiku unaota nini? Usiku unaota nini? Yale ambayo unayaota ujue kabisa aidha ni jeshi la Mungu limetumwa kwako kuja kukusaidia au ni mashetani hayo yamekujia. Bwana asifiwe sana. Si kwamba eti watu hatuwezi kufanikiwa. Kuna jeshi linakupinga. Nafahamu habari ya Danieli kwamba mkuu wa ufalme wa Uajemi akamfunga Danieli, akamzuia malaika, kazuia roho. Nani? Mtu ameachilia roho, ameroga, karoga. Haya, hebu nitoe mfano wa bwana mmoja ambaye si wa nchi hii. Mwaka 95 huyu ndugu alikuwa anahitaji kuwa kiongozi wa nchi. Akaenda kwa mganga, akaambiwa hivi, ili uweze kupata uongozi mkuu wa nchi lazima umwage damu ili tuachilie ufalme wa giza uteremke katika nchi, alafu watu wakupe kura. Huyo bwana wa nchi moja hiyo ambayo hapa nisiongee. Kwa hiyo akaenda kule akatoa ahadi, nitalipa damu za watu wengi tu. Akatoa ng'ombe kama 1000 hivi zikachinjwa ili kufungulia nini jeshi la ufalme wa giza kuja kuwafanya watu wampe kura. Akaingia hilo agano. Nyie mkiongea hapa mtajua ni wapi, mtajua ni nchi gani. Yule bwana kweli katika uchaguzi wa mwaka huo ulikuwa ni mgumu sana, mgumu mno, lakini kwa sababu alifanya tendo la kiroho na kweli huyu bwana kweli akaja akashinda. Mwaka uliofuatia huo huo pakatokea ajali ya meli, wakafa watu huku wakafa pia wakaenda. Mwaka uliofuatia ya treni watu wakafa huu wakaenda, damu zinalipwa. Njoo uchaguzi mwingine, yule bwana ni vile vile. Kwa nini? Si kwamba hana sifa, ushindi wake ndio majeshi yapi yeye ametumia ya kuzimu. Hivi vitu ni vikubwa sana. Hivi vitu ukivielewa hakuna mahali unafeli. Hivi vitu ukivielewa. Leo pia nataka niombee watoto wote hapa kabisa. Nikuja na maji nimeweka hapa. Unaona maji haya? Nataka niombee hawa watoto. Leo nimeonyeshwa kabisa kuna vifo vya watoto. Vifo kwa kupitia sumu kwa watoto. Nataka niombee mpaka wangu wanahusika. Vifo vya watoto nimeona kama kuna jeshi limeachiliwa kuja kuua watoto. Lakini pia si tu watoto, kile ambacho umekianzisha kife. Ndio maana leo nimechukua maji hapa, nimeweka na chumvi, nitaombea, alafu nitagusa mmoja mmoja na haya maji ya chumvi. Hizo roho zisikupate. Na wewe ambaye uko nyumbani utachukua maji yako, maji tu mazuri na chumvi kidogo utamiminia hapo. Saa maombi ikifika tufanye maombi hayo. Nikaonyesha kabisa mtoto anapewa sumu, tena hiyo sumu anakula mwenyewe kama chakula, yeye hajui anakula. Alafu nikaona watoto wameamka chini wanakufa, wanaenda. Alafu aliwapa hiyo sumu hajulikani. Jana yenyewe kuna mama mmoja nilikuwa naongea naye hapa. Ananiambia ana mwanae ambaye alikuwa ameenda mahali, alikuwa anamsaidia mgonjwa. Sasa kamchoma sindano, eti bahati mbaya. Sindano ile ile ambayo mgonjwa eti amemchoma, imemkwarua, na imemchoma. Hebu ona kifo. Ili kama huyu yule mgonjwa kama ni mwathirika na yeye aupate. Fikiria mtu anamsaidia mtu, alafu sindano inafanywa mazingira na yeye imchome. Ili kama huyu mtu ana magonjwa na yeye ampate. Huyo mama kabisa tukaongea naye vizuri, nikamwacha, lakini baadaye mimi nikaingia kwenye maombi kuvunja hiyo roho ya kifo. Alafu usiku huu naambiwa yale ambayo huyu amekwambia ndio ambayo yanaanza. Nikaambiwa sio tu huyo, na watoto wenu hapo wote. Kwa njia gani? Poison, sumu. Haleluya. Sumu gani? Ya kimapepo. Tutaomba hapa leo. Tutaomba hapa, hakuna kufa. Kile ambacho umeanzisha hakifi, hakifi. Ndio maana Mungu ametupa macho haya ya kuona kwamba huu ulimwengu umeshaachiliwa, kwamba Mkristo asipige hatua. Akianzisha kitu kisiwe na maendeleo, kinawekewa sumu. Hizo sumu Leo tutazuia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo pia ningependa kulizungumza hapa ni kwa jinsi gani tunaweza kuyafungulia haya maisha. Hebu tuangalie story ya mtu mmoja ya Biblia kuhusu habari ya vita, alafu hiyo vita nabii alimpa mtu ushindi, alafu akashinda, alafu huyu wa kuzimu akaja akamshinda. Hebu soma ile habari ya Elisha. Soma Mfalme wa Pili sura ya 3. Hebu nenda anzia 19. Naomba kila mmoja sasa sikiliza hii story, ni story ambayo itakufundisha kitu. Sikiliza.
Nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chemchemi zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe.
Ndio. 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 Umeona eh? Ehe. Ndio, nasikia? Huyu ni nabii Elisha anampa maelekezo mfalme wa Israeli. Endelea. Mstari wa 20 nenda 20.
Ikawa asubuhi, wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama, maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji.
Ndio. Maji. Ndio. Nchi ikajaa maji. Haya ni maelekezo ambayo Elisha alimpa huyu mfalme kwamba wachimbe kama handaki, alafu maji yatakuja yapite hapo. Soma.
Basi Wamoabi wote waliposikia ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi, wakasimama mpakani.
Ndio. Ndio. Na we 22
Wakaamka asubuhi na mapema,
baada ya sadaka ile, ndio
na hilo jua likametameta juu ya maji.
jua likametameta juu ya yale maji asubuhi.
Na Wamoabi wakayaona yale maji yaliyowaelekea kuwa ni mekundu kama damu.
Wamoabu wakaona yale maji, wakaona damu. Yaani maji wao wanaona damu. Ndio.
Wakasema, ndiyo damu hii, bila shaka hao wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenziwe.
Ndio. Ndio.
Basi sasa, enyi Wamoabi, nyara hizo. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga Wamoabi
Ndio. Ndio. Israeli sasa wanawapiga hao wa Moabu. Ndio, twende.
hata wakakimbia mbele yao.
Hata wakimbia mbele yao. Yaani wanawapiga mpaka wanakimbia. Ndio.
Wakaendelea wakiwapigapiga Wamoabi hata kwao.
Wanakwenda huku wanawapiga mpaka kwao, wanawapiga, wanapigwa mpaka kwao. Endelea.
Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipo pema, kila mtu jiwe lake.
Ndio.
Wakapajaza, wakaziziba chemchemu zote za maji.
Nenda mstari wa 26. Naye mfalme wa Moabu.
Naye mfalme wa Moabu
Sasa sikia, sikiliza, hapa mfalme anashindwa vita. Soma hapo ndio uelewe sasa. Kiko hapo.
alipoona ya kwamba ameshindwa vitani,
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, ndiyo
alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kuvuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu,
wafuta upanga ni wale ambao wanasafisha njia ili mfalme apite. Yaani wao wanapigana ili mfalme apite. Ndio. Malizia.
wala hawakudiriki.
Wakashindwa. Naenda 27 sasa. Mfalme amefanya nini? Kafanya nini? Soma.
Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza,
Huyu mfalme wa Moabu akamchukua mwanae wa kwanza ambaye ndio mrithi wa kiti chake.
yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
Ndio. Akamtoa awe sadaka ya kuteketeza juu ya ukuta. Kaenda kumuua mwanae, kaenda kumchinja, anamtoa sadaka, damu kamwagika kwenye ukuta. Soma.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli,
Nini kimeamka baada pale? Hasira.
kuu juu ya Israeli.
Malizia.
Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Wakatawanyika. Wakatawanyika. Mfalme kawaroga watu wa Mungu. Kawarogaje? Kwa sadaka ya damu. Wakapata hasira, wakatawanyika wenyewe.
Hii story, okay, kwa kifupi hii story iko hivi. Yehoshafati alikuwa anakwenda kupigana na Wamoabu. Akauliza hivi, hakuna nabii ambaye yuko tumuulize kuhusu habari ya vita? Wakaambiwa yuko nabii ambaye anaitwa Elisha. Ndio wakamwendea Elisha sasa. Elisha cha kwanza ambacho alikifanya akasema, chukueni kinanda, mnipigie kinanda. Kinanda kile wakakipiga. Elisha ndio akaanza kufunuliwa ushindi wao unakujaje. That's why hata hapa huwa tunaimba tenzi za nini? Tenzi za rohoni. Zina maana hizi tenzi hizi. Zina maana kubwa sana kuimba tenzi hizi. Kwa hiyo akapata ufunuo kwamba ambia, akatoa ufunuo kwamba hawa mtawapiga. Huo ufunuo ameutoa wapi? Kwenye kinanda, kwenye kuimba. Hawa asubuhi wanaamka sasa ili na wenyewe watoe sadaka zao. Angalia maji yale waona yamekuwa ni damu. Wakajua hawa wafalme ambao tumewaita waungane na sisi wamegeukana, sasa wameuana na haya maji ni damu zao. Wao kwa wao wakaanza kupigana, faraka ikaingia, wakapigana wakauana. Israeli wanakuja wanawamalizia, wanawapiga. Mfalme akajua hii vita sio ya kawaida. Hii vita sio ya kawaida kabisa. Tumekaa kwenye hema tukapatana tuwapige Waisraeli, alafu ghafla ugomvi unakuja eti wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Hii si ya kawaida. Hawa Waisraeli hawa na Mungu wao kuna vitu wametufanyia. Akapigwa sana. Kuna sasa cha kufanya na mimi nifungulie ulimwengu wangu sasa wa mashetani. Akajua fika hawa Mungu wao ni mkuu, mimi namwaga damu ya mwanangu wa kwanza namuondoa. Chukua mwanae, akaenda kachinja, akaenda kaua. Ona hawa watu kama mazuzu, kama wendawazimu. Faraka ikaingia kwao, wakaondoka wakaachia ile nchi ya Moabu. Mpaka leo hiyo nchi ipo. Lakini ameshindaje? Kafungulia nini? Mapepo, majeshi ya mapepo mabaya yakateremka, watu wakapata faraka. Ndio maana sio kila ugomvi uliokuwa nao pale kwenu na ndugu yako na mke wako ni wa kawaida. Angalia ugomvi umeanzia wapi. Maana huwa unafunguliwaga. Magomvi huwa yanafunguliwa, vurugu huwa zinafunguliwa, faraka huwa zinafunguliwa, zinafunguliwa. Zimefunguliwaje? Huyo amemwaga damu. Huyo amemwaga damu. Ndio maana leo tunaongea hapa, hata Yesu alipokuja alijua fika hawa watu hawawezi kuwa na akili, maana washarogwa. Cha kufanya mimi nife, damu iende chini. Watu mnaojua kuhusu habari ya Mererani migodini kule, mnaelewa haya ninasema hapa. Watu ambao mnajua miaka ile 2002, 3, 4, mnajua migodini kule walikuwa wanafanya nini, mnaelewa. Nisongee sana hapa, lakini mnajua walikuwa wanamwaga nini? Damu, ili waone njia, madini yako wapi, yako sehemu gani. Kuna kipindi hapa Arusha watoto wakawa wanapotea, wanakata shingo, wanamwaga damu kule. Unasikia mgodi umetema. Mnakumbuka eh? Kwani hapa kuna au nyinyi ni watoto 2000. Haleluya. Mwaka 2002, 3, 4 watu walikuwa wanapiga hela hapo hivi. Hapo. Angalia njia ambazo walikuwa wakizitumia. Zilikuwa vipi? Walikuwa wanamwaga damu. Walikuwa wanamwaga damu. Njoo iangalia Arusha ya miaka 2002, 2000 njoo mpaka 2004 hapa na 5 mpaka hapo hivi. Arusha ilikuwa watu kufa ni kitu cha kawaida. Ndio. Kwa nini ardhi inadai watu wafe? Kwa nini? Kuna wazee walikuwa wanatambikia Arusha. Arusha ni ya kwao, wanaitambikia. Njoo angalia hata mkoa wa Kilimanjaro, ikifika Disemba watu wanakwenda nyumbani kwao, wanafia njiani, ajali. Katika mikoa ambayo inaongoza kwa vifo vya watu, mkoa wa Kilimanjaro huu, chunguza Wachaga wale wanafanya matambiko, wanamwaga damu chini. Nendeni kule kule mtaona kule huko nani huko mtaona. Nenda kaangalie nyumba nyingi hazina wanaume. Kwani hawa wanawake hawazeeki? So wanazeeka. Mbona wapo mpaka leo? Lakini wanaume hakuna. Kila nyumba yuko tu pale, bibi amekaa pale, mume hayupo.
Mwingine nyumba hii haina mtoto kiume hata mmoja. Kama wapo watu wajinga. Hawajui nendeni hapo mtaona Kilimanjaro hapo. Mtaona. Kwa nini? Wazee wamemiliki mji kwa damu. Kwa hiyo ardhi na yenyewe dai damu ya watu gani? Wanaume. Wanaume. Bwana asifiwe sana. Bwana, kuna kipindi nikaa naongea siku moja kule kwenye mtandao, kwenye kuoa na kuolewa. Jua historia, sio kila kabila ni la kuoa na kuolewa. Jua maagano yao. Kuna makabila hata waoane wenyewe kwa wenyewe, maagano yao yanafanana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu mtoke hapo. Maana yangu ni hivi, kuna majeshi yanayofunguliwa kwa damu. Ndio maana ukienda kwa mchawi yule mwenyewe, acha hawa mjini, hawa mchongo, hawa waongo waongo, hawa hawana kitu hawa. Wanakuambia eti wanakupa dawa alafu kuna weka hela hapa. Hamna kitu hao. Wale wenyewe kabisa anakuchawia, anakuambia hivi, nenda ukifanikiwa ndio urudi. Hawa mjini hawa. Anaweka kibakuli hapo, ameweka na kifuu. Wekea mizimu hela hapo, wekea mizimu hela. Hamna kitu. Wale wenyewe anakuambia hivi, nenda ukitoboa uje, alafu sasa nenda utoboe alafu usirudi uone. Sasa wanajua nini? Wanaamsha roho, wanaamsha. Watakwambia tuletee mbuzi. Mbuzi inachinjwa hapo. Damu inamwaga chini. Anakatwa vipande yule mbuzi, alafu anapigwa moto, anakuwa majivu. Ama majivu mtu anapewa. Nenda kwenye hiyo ardhi, kapuliza pale hivi. Pulizia pale. Akifika pale tena pu, meisha. Meisha. Haleluya. Okay. Uchawi wa Waisraeli walikuwa wanachukua ng'ombe mwekundu kuroga mji. Ipo kwenye Biblia huko. Kuroga mji. Wanachukua ng'ombe mwekundu asiye mzee, anachinjwa, alafu anachomwa moto, anakuwa majivu. Chukua majivu, pulizia katika pembe za mji wote. Huyu mtu anakuwa mfalme wa eneo. Kwa nini? Damu imeenda chini. Ndio maana kufanikiwa ni rahisi sana ukijua kutembea katika ulimwengu wa roho. Sasa huu ulimwengu unafungua kwa damu. Sisi tayari tuna nini? Tuna damu ya nani? Ya Yesu. Sema damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yangu. Tayari tunaye damu ya nani? Yesu. Basi. Na hii damu haiwezi, maana damu ya mtu ambaye, mtu mwenye haki, ogopa sana, damu ya mwenye haki haipoteagi, haipotei. Mnisikilize, hata wewe kajaribu kula jasho la mwenye haki, itakudai. Itakudai. Bwana sana. Mimi ndio maana nisikie vizuri, nawaambia hata ulimwengu, mtu ale hela yangu, aniibie, aibe pesa yangu aone. Aibe, kwa sababu pesa yangu mimi ni ya hapa madhabahuni, ni ya haki. Mtu aibe aone. Utafunga benki. Utafunga benki, utafunga benki. Hata kama ni 100,000 utafunga benki bila kujali hiyo benki ni ya Tanzania, itafungwa, itafungwa. Juzi hapo umechukua hela yangu, 500,000 yangu ile. Watafunga benki. Mtaona hapa. Yaani mtaona benki ile itafungwa. Sababu ni pesa yangu mimi, sio pesa ya mtaani, ni ya madhabahu. Watafunga. Yaani jamani, tarehe ngapi leo? Saba mwezi ngapi? Jamani, watoto tarehe 7 7 leo, si ndio? Siku ya ukamilifu leo. Watafunga benki. Otherwise hela yangu walete. Hela yangu walete. Kwa nini? Hii hela ni ya mwenye haki. Sio ya uwizi. Haina utapeli. Ni ya mwenye haki. Watafunga. Na vipi? Tarehe 7 leo mtasikia ile benki itaanza kuingia matatizo. Mtaona itaanza kuingia matatizo. Itapata shida. Kwa nini? Wamekula hela ambayo ina spirit, ina roho. Unakula hela ya nini? Ya madhabahu, hela ya mtumishi. Kuna hela huaziliwi. Kama nani huyu mtumishi wa Mungu nani? Gwajima huyo. Kipindi kile cha Makonda, bahati mbaya kipindi kile watu hatuna sauti. Lakini tulisema Bwana huyu bwana, acheni hawa watumishi, mwacheni. Akawa mbabe, anamfuatilia nani? Makonda anampiga nani huyu? Huyu Gwajima. Nini imetokea? Akasema naamrisha pepo zote ziende kwake. Nini imetokea? Mikosi ikaanza kumwandama. Shida zino. Kwa nini? Anayempiga ni mteule wa Bwana. Matatizo lukuki yanamwandama mpaka akatolewa nje ya chama. Kuna masihi wa Bwana sio wa kugusa. Kuna vitu vya Mungu yani usiguse. Ndio maana nataka na wewe mambo yako yawe ni ya kimungu, ili wakigusa tu cha moto unafanyaje? Nakiona. Ikoje hiyo? Ikoje hiyo? Ikoje hiyo? Imekaaje hiyo? Wewe ni mtu wa Mungu, umejawa na nguvu za Mungu, mambo yako ni ya kimungu, fedha yako ni ya kimungu, mali zako ni za kimungu, watoto wako ni wa kimungu, kila kitu ni cha kimungu. Ikoje hiyo? Sasa waguse. Waguse waone, wanaungua. Juzi naambia mama hapo, wewe tulia. Tulia, tulia tu. Tulia waniguse. Utaona moto utakavyowaka, utaona moto utakavyowaka. Yaani tunachoma kibiriti. Choma nchi nzima hii. Tukose wote. Choma wote, kosa wote. Na bahati mbaya zaidi, Mungu ameweka ndani yangu ile roho ya Joshua. Unafahamu Joshua? Sio Joshua huyu hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana akaniambia miaka hiyo nimekuwekea roho ya mwanangu Joshua. Akaniambia angalia chini, nikaangalia, akaniambia umeona majani yamekuwaje? Yamekauka. Ndivyo utakavyokausha kama hayo majani. Ndivyo utakavyokausha kama hayo majani. Mimi naongea tu nakuwa. Naongea tu nakuwa. Kwa nini iko roho ya Joshua ndani yangu? Mimi sio Joshua, lakini iko roho. Iko hapa. Kuna mwingine naye huko yeye kidogo yeye amekosea. Kaamua kabisa kuibuliza mimi na Nabii Musa. Ah, ni roho ya Musa iko ndani yake. Iko. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kama Moses. Maana sisi tunachukua roho za mababu. Babu wa imani yupi? Mungu anakupa roho mojawapo. Chukua roho ya Elia hiyo. Chukua ya Elisha hiyo. Chukua ya Joshua hiyo. Chukua ya Habakuki. Ndio jinsi Mungu anavyofanya. Mimi na roho ya vita. Roho ya vita. Vita yangu mimi utoki. Utoki na sikuachi. Niguse uone nataka kila leo. Subiria, subiria miaka 5 mbele na kufuta. Yaani naongea kama mtu mdogo hivi. Lakini bahati mbaya sana mimi kuzaliwa nchi hii ya Tanzania. Maana cha moto mtakiona. Nitaongea tu kawaida hivi alafu msifate. Tunafuta. Kuna mimi ni mtaabishaji. Na nitawataabisha, nitawapeleka hivi. Sasa hivi tayari, sasa hivi tunaongea hapa, tayari wameshaanza kutaabika. Moto unawaka, hawajui. Wanatamani kabisa niseme mitano mingine kwa mama, sisemi. Yaani sehemu ambayo najua fika na wakwaza. Huyu mtumishi mbona hasemi? Mitano mingine kwa sisemi. Maana hiyo mitano mingine sio ya mama, sio. Mnukuu tarehe ya leo. Huyu mama akiwa rais, mnukuu mtaona. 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 Mtaona hapa. Haleluya. Kwa nini tunataka hii nchi ikae vizuri? Kuna hii nchi tuna shida kweli kwa sababu ya watu. Watu tu. Watu tu. Tutanyooka. Yaani watanyooka tu. Bwana asifiwe sana. Umewekewa roho gani wewe? Wewe una roho gani? Unaonewa tu mtaani. Fukuza watu mtaani wahame, baki ukae wewe hapo. Ndio, ukiona huyu anakusumbua, fukuza, fungua roho, tupia. Tupia. Ghafla tu mtu anaumwa anapelekwa Muhimbili huko, anakaa huko huko, anaishia. Kuna mama mmoja tuko naye hapa kwenye mtandao. Mama mmoja, mama yangu nampenda sana huyu mama. Mama huyu ni mtu mzima kabisa, mwenye umri mkubwa tu. Tuko naye hapa. Huyu mama na yeye Ibilisi akamletea mtu ili aje amtese, aje amsumbue, aje amletee shida. Yaani wewe mtu umtukane mtu, umdharau mtu, umwite mtu mchawi, alafu leo yamempata kamfuata, anataka afie pale pale. Kama mama tulia, tunamuondoa huyu mtu, ataondoka hapa. Tukamwombea, sisi tumekaa hapa kwenye meza hapa, tunamwombea hapa na huyu mama.
Harudi. Yaani mtu akiondoka vibaya harudiki huyo. Kaondoka vibaya, kapotea huko. Kaenda, futa, kwenda. Acha watu waishi vizuri. Na wewe ufute mamlaka unazofuta. Mtu anakusumbua, unashika tena. Nawapa na mbinu kabisa ya kufuta. Nawapa na mbinu, unasikia? Nawapeni mbinu ya kiroho. Chukua maji haya, kamwaga haya maji huko, anafutika. Kafanya hivyo, anafutika, pu, hayupo. Naelewa? Naelewa? Yaani wewe ni sisi. Yesu ameleta ufalme wa mbinguni wapi? Duniani. Unatakiwa uishi maisha ya kifalme. Ndivyo unatakiwa uishi hivyo. Maana wewe ni mwana wa mfalme, unazo mamlaka, futa. Kuna pasta mmoja yuko hapo Kenya, anaitwa Ng'ang'a. Ng'ang'a. Anaitwa Ng'ang'a, huyo pasta. Ruto anataka achukue kiwanja ya kanisa. Ametumia mbinu hii kuanzia leo, miezi 3 mbele, nchi inavurugika. Leo ikoje? Ni mtu huyu nani? Pastor tu, mchungaji mmoja tu. Yaani wewe hujui nguvu zako, mimi nazijua. Ndio maana mimi naongea nikiwa na uhakika kwamba sikosei. Ndio mimi nawatingisha. Yaani bahati nzuri tu mimi huwa nawaona. Na wanyongea hapa. Maana vita yangu mimi sio ya mwilini. Mimi siinui risasi, sishiki panga, sishiki kisu. Zangu mimi ziko huku, zangu ziko huku. Na roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa maji. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Roho huyo huyo nikamwambia hivi, mfute anafutika. Huyo huyo mfute anafutika. Wewe ngoja, Gwajima asiwe rais. Ngoja. Na hapo ndio ambako Tanzania yote itakaa hivi. Utajua kwamba yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Steven Jacob Tanzania, wataelewa. Ngoja Gwajima asiwe rais. Kitawaka. Kitawaka. Yaani itawaka. Vitu vile vitakaa. Mara kansa, mara kansa ya mguu, mara sijui kiuno, mara sijui kichwa, mara haoni vizuri, mara sijui hii. Yaani kitawaka, kile kitu kitamwakia. Hata kaa. Naelewa vizuri eh? Naongea kama mzaa, mtayaona. Kwani hamjawahi kuyaona? Mama mwenyewe anajua. Anajua mambo yangu ninavyoyatengeneza. Sikuachi. Bwana asifiwe sana. Hata mtu amekudhulumu, si ndio? Mwache akudhulumu, mpe wewe haya umeshinda. Afu mwache. Funga kizazi. Kuna kuzaa. Utuletee nani? Nyoka hapa. Funga. Alafu ajui. Alafu ajui kama aliyefunga kizazi ni mimi, ajui. Bana, koleza, shika vizuri, futa. Funga vizuri. Kuna kuzaa mbafu. Haleluya. Funga. Mimi nina hela. Shika. Shika. Funga hiyo kampuni. Bana, nyonga, kwida. Shikilia chini. Piga maskini moja hatari. Unakaa umetulia hivi, mambo haiendi. Wakati unaleta dhuluma, unafikiri mimi nimefurahia? Na kuacha funga huku, afu tuone mimi na wewe nani ana mamlaka za Mungu. Bana, mimi siongeagi. Nikaenda mji mmoja, nisiuongee hapa, nikawasaidia vizuri. Baada ya hapo wakaanza kumtukana, piga msiba mji mzima. Piga msiba mji mzima. 2017 hiyo wakazika mji wote ni kilio. Huku kilio, kilio, funga, namtukana. Wewe unajua mimi. Huu wito ni sio wewe ule nita mimi, unamtukana. Piga msiba mji mzima, ni wazee wote chini. Kwa nini? Mamlaka ambazo Mungu amenipa. Bwana sana. Niwaambie, kuna injili ya kitaifa, kuna injili ya kanisa ya hapa, alafu na injili ya kitaifa, alafu na injili ya kimataifa. Injili ya kimataifa lazima uondoe, lazima uondoe. Enda angalia Yesu wakamuua, si ndio?
Bartolomayo akaenda India, wakamuondoa. Thomas kule akaja Afrika, wakamuua. Andrew akaenda Scottish kule, wakamuua. Kwa nini? Hawa hawajafunzwa kuondoa. Maana injili ya kimataifa lazima uondoe mapepo, yaani uondoe. Wayahudi hawa wanajua. Nisikilize. Nisikilize. Waisraeli hawa wanajua fika kwamba ili Mungu ashuke mahali kuna watu lazima. Haya, wengine wanakuja mpaka pale hivi, wananivizia pale. Manguzo pale. Chini, ameenda chini. Wakaja wakambeba. Wakaja wakambebea hapo, wakapeleka huko. Kwa nini? Kuna mafuta huwa hayagusi. Msituone tumekaa, usituone nimekaa tu hivi simple simple. Injili ya kimataifa lazima kuna vitu viondoe. Injili ya kitaifa kuna watu lazima watakutukana, yaani ujiandae tu. Kwa mfano injili hii ya Mwakasege, ile ni ya kanisa, ile ya kuheshimiwa, ya kuheshimika, ile ni ya kanisa ile. Njoo hii ya kitaifa na kimataifa. Bwana asifiwe sana. Wewe unacheza ndo maana unaonewa. Alafu nikwambie, wako kabisa ambao wanataka yani angalau yani ufe hata ni kesho, wapo. Wapo kabisa. Wanatamani hata wewe yani mfanane, yani ufanane na wao. Wapo, ila tu wanakushindwa. Hawakuwezi. Kwa nini? Kuna mtumishi huko atakwambia kaishi hivi. Nenda hivi. Pastor najua. Pastor najua. Pastor huyu ana dili yake moja, ilikuwa ni safi. Dili ya maisha, anajua mwenyewe. Wakapanga kumdhulumu. Funga. Nisikilize. Kabisa wakapanga, kawasaidia vizuri, imeenda vizuri, pointi ya mwisho wanapanga kumdhulumu. Piga mkwara, funga. Nakosa wote, nakosa wote. Naelewa vizuri eh? Lazima na wewe usimame. Usimame ukiwa umejaa roho wa Mungu. Anayetaka kukudhulumu, funga. Funga, funga. Usimpe nguvu adui. Usimpe nini? Usimpe nguvu adui hata siku moja. Na wewe adui usimwombee njaa. Mimi nakuombea njaa. Adui, mimi nakupiga njaa, nakupiga njaa, unapigwa njaa. Wewe ni njaa Januari mpaka Disemba, njaa tu. Nakupiga njaa miaka 5, wewe ni njaa tu. Ngoja nirudi Steven. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sitaki muwe watu wa mchezo mchezo. Mtu asikuzoee. Na kuna mama niko naye hapa. Mama mmoja tuko naye hapa na yeye. Hivyo hivyo. Yuko hapa. Anafanya shughuli zake, kumbe katika kundi la watu wake kuna mchawi mmoja amekaa pale. Huyu mama hajui. Mama watu tu yuko vizuri na roho yake nzuri, yeye hana shida na mtu, ametoa pesa yake nyingi afanye shughuli zake, lakini katikati kuna kamchawi. Nikafanya naye maombi hapa. Maombi hapa ya kukausha. Wamekaa mahali kabisa. Kaa chini, mguu kule. Baada hapo, naomba nione mambo haya, msiambie watu, msiambie watu. Sisi hatujui kama ni yeye. Kumbe kako kamekaa pale, kanyoka kamekaa pale, kanauma tu. Kanauma tu. Kanauma tu. Chini. Amekoma. Amekoma. Sasa hivi anakaa pale kwa adabu. Anafanya kazi kwa adabu. Mambo ya kumroga bosi hayapo tena, yameisha. Amekaa kwa adabu, kaacha uchawi. Tena anaomba afundishwe Biblia. Anaomba aombewe. Lakini wewe amesema Yesu, adui asiyetaka ni mtawale, leteni mbele yangu alafu chinja. Msema kasema Yesu, Jesus, toa. Haleluya. Wewe fanya mchezo, fanya mchezo, watakuulia mtoto. Watakuulia mtoto hivi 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 ukiona. Hawana huruma hawa watu, nyie hawana huruma. Hawana. Hivi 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 mtoto wako anaishia hivi. Kabisa hivi. Hey. Haleluya. Nakwambia Kabisa kazi yako umeanza vizuri, una haso, wanaiondoa hivi, ukiona hivi. Nimenunua kiwanja huku chini, wanakuja eti wanataka wanidhulumu. Dhulumu, chukueni hiyo hapo. Chukueni hiyo hapo, chukueni huku chini huku. Chukueni hiyo hapo. Kajikuta watu wanaumwa vipele ambavyo watu wana vipele mwili mzima. Hawajui vimetokea wapi. Hawajui. Wakaniita juzi hapa. Mtumishi, njoo ombea hii ardhi hapa. Njoo ombea. Nyie si mnadhulumu? Si mnadhulumu? Mnadhulumu, kaingia kabisa sehemu kubwa hivi. Alafu anang'ang'ana, kaambia, chukua. Chukua. Ichukue. Maana hii kiwanja sijanunua kwa pesa ya mtaani. Kuna mtu kabisa ametoa sadaka yake, nikatolea kabisa na zaka, alafu nyingine nikanunua kiwanja. Chukua. Chukua. Pigo masikini, wakufa raia, vipele mwili mzima, wote na mke wake wote, hali ni mbaya. Kwa nini? Nimegusa kitu ambayo ina mafuta. Wasikuguse kwa damu ya Yesu. Wasikuguse kwa damu ya Yesu. Naomba usimame, simama juu, simama, simama tuombe. Simama tuombe. Katika jina la Yesu Kristo, funga macho yako. Nyosha mkono wako hapa mbele wa kushoto. Haleluya. Baba, ninaomba kwa ajili ya ishara hii, kwa kupitia mtumishi wako Elisha, yeye akachukua maji akaweka na chumvi kwenye maji yale, wewe ukaondoa uchungu, maji yale yakawa matamu. Baba, ukaachilia roho wako kwa mkono ule wa Elisha, ukaondoa kifo kwa kupitia chumvi na maji yale. Nami naomba kwa ajili ya ishara hii ya maji katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Naomba mje hapa mbele, watoto wote mje hapa mbele. Watoto wote kuja hapa mbele. Watoto wote, njia ya sumu, njia ya vyakula, kwa damu ya Yesu hakuna, kwa jina la Yesu toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna, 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 kwa damu ya Yesu. Hakuna mauti wala kifo kwa jina la Yesu. Roho hakuna, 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 nazuia, toka, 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 shuleni, njiani, barabarani, nyumbani, toka, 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 roho ya kifo, toka kwa jina la Yesu. Hakuna kifo wala mauti, toka, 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 nyumbani, shuleni, mtaani, kanisani, toka, toka, toka. Hakuna kifo wala mauti, toka, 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 kwa jina la Yesu. Hakuna kifo wala mauti, toka, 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 hakuna wala mauti, nyumbani, mtaani, shuleni, kanisani, hakuna kifo wala mauti, hakuna kifo wala mauti, hakuna kifo wala mauti, hakuna kifo wala mauti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti, hakuna kifo wala mauti, nyumbani, mtaani, shuleni, hakuna, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hakuna, hakuna, kwa jina la Yesu, kwa damu. Watoto, nyooshe mikono juu. Sadaka ulioshika mtoto, nyoosha juu hivi, wote, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, nyoosha juu sadaka yako. Niombe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Baba, naomba kwa ajili ya watu wote walioko hapa huduma ya Kristo, hawa mama, hawa baba, hawa watoto wote mahali hapa. Baba, naomba kwa ajili ya watu wote kule Tegeta, kule Kimara, kule Iringa, kwa huko hapa Arusha, kule Mwanza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia majeshi ya mbinguni sasa yakashuke, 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 yakapige ngome za Ibilisi, yakashuke majeshi ya mbinguni, yashuke, yashuke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nashusha majeshi ya mbinguni yakashuke sasa, yakuzingire, yakuzingire, kulia, kushoto, chini, juu, yakuzingire katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia Roho wa Mungu sasa akashuke ndani yenu kwa damu ya Yesu. Pokea Roho wa Mungu, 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 pokea Roho wa Mungu.
Pokea hatua, pokea, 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 pokea. Na amrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, majeshi yakashuke sasa, yakaanze kupigana na watesi wako, yakashuke sasa, yakapambane na maadui zako,